Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili linalohusiana na kuhifadhi ulimi kutokana na mambo tofauti yaliyokuwa ni maasi kuyafanya ima kuyasema. Na bado tuko kwenye kitabu hiki Hifdhul Lisani, na bado tukiwa tuko kwenye mlango Hifdhul Lisani minan Namima. Na tunaanza kwa kusema hivi tukiwa kwenye mlango huo Hifdhul Lisani minan Namima, kuhifadhi ulimi kutokana na fitina, ambapo leo tutakuwa tuko kwenye darasa namba 2 kwenye mlango huo, na tunasema hivi: walikai tara nataija namima, na ili uone na ili ujue matokeo au mazao ya fitina, wa atharaha, na athari zake, fil fatki bil mujtamai, katika kuharibu kuvuruga jamii, almuslimi, ya mtu Muislamu. Walikaitara, na ili uone, kwa maana ili ujue, nataija namima, mazao ya fitna, wa atharaha, na athari zake, fil fatki bil mujtamai, katika kuharibu jamii, almuslimi, ya Muislamu. Qala Hammad ibn Salama, amesema Hammad ibn Salama, baa rajulun abda, mtu mmoja alimuuza mtumwa. Baa rajulun abda, mtu mmoja alimuuza nani? Mtumwa. Sikiliza vizuri. Waqala lilmushtari, na akasema kumwambia mnunuaji, ndo mteja, maana kuna teja na kuna mteja, au sio? Kwa hiyo mteja anakuwa na mnunuzi, au sio? Haya, waqala lilmushtari, na akasema kumwambia mteja, usije ukasema teja, teja lina maana yake ma fihi aibun illa namima. Jamani, nauza mtumwa wangu huyu, lakini hana kitu chochote isipokuwa, hana aibu yoyote isipokuwa fitina tu, lakini miguvu anayo, uzima anao, tumefahamiana eh? Anatoa tangazo sokoni, maana ndo watumwa walikuwa wakiuzwa kama muhogo na ndizi eh? Kwa kunadisha, mtu ana mpango, ana mtumwa wake, hali imekaa vibaya, anamuuza. Sasa waqala lilmushtari, yule mtu akamwambia mnunuzi, ma fihi aibun, hana kasoro yoyote, hana aibu yoyote, illa namimata, isipokuwa fitina. Au naweza ukasema illa namimatu, isipokuwa fitina. Qala, akasema mnunuzi, akasema mnunuaji, kad radhitu, mteja yule. Qala, akasema mteja, radhitu, nimeridhika. Tuma kama huu hachiki, bado mzima kijana. Kad radhitu, nimeridhika. Karahisisha ile kitu nini? Fitina. Kwa kuwa yuko vizuri, kajazajaza, atarejesha pesa na akiuzwa tena analipa. Fashtarahu, akamnunua mtuma yule. Famakatha alghulamu ayaman, yule kijana au yule mtoto, yule kijana akakaa siku kadhaa. Tumefahamiana eh? Kawekwa nyumbani kama mtumwa hivi siku kadhaa, au kinaweza kusema siku chache tu. Thumma qala li zawjati maulahu, Kisha mtumwa yule akamwambia mke wa bwana wake. Thumma qala li zawjati maulahu, kisha mtumwa yule akasema kumwambia mke wa nani? Bwana wake, maana analelewa nyumbani. Akamwambia, inna sayyidi la yuhibbuki, bwana wangu hakupendi. Kajitia wema kwa nani? Kwa mke wa nani? Wa bwana wake. Waarabu husema sammin kalbaka liyakulaka, mnenepeshe mbwa wako halafu wa nini? Akule. Unamlea mtu halafu anakuletea madhara makubwa, pengine ya kifo. Sasa akamwambia bwana wake nini, mke wa bwana wake, inna sayyidi la yuhibbuki, hakika bwana wangu hakupendi, kwa maana mumeo hakupendi. Hivyo ukakaa unajipendesha tu, hakutaki, hakupendi. Wa huwa yuridu, na yeye anataka hivi sasa, an yatasarra alaiki, kutafutia suria, achague mtumwa wake mmoja amfanye ndo mkewe, uwe una mke mweza suria. Na hapo mwanamke tena ukimwambia hivyo mumeo anataka kuoa, hapalaliki mpaka ajue anataka oa wapi, nani. Tumefahamiana eh? Akaongeza wa huwa yuridu, na yeye anakusudia yatasarra alaiki, akutafutie suria. Sasa ninachokwambia mimi Msamaria mwema, ninachokwambia mimi Msamaria mwema, fakhudhil Musa, chukua nini? Kiwembe. Chukua nini? Kiwembe. Fitina huyo. Wahaluki, na umnyoe, minshari kafahu, nywele za kisogoni huko, inda naumihi, wakati amelala, sharati, nywele kadhaa. Tumefahamiana? Umsubiri kalala, umnyoe nywele shwa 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 kidogo kidogo, asiamke. Hata asharahu alaiha, mpaka ni mroge yeye. Maana ndo kama anaweza hata ya umaarifa kufanya, anajipendesha kwa nani? Mpaka ni mroge huyo, alaiha, kupitia nywele hizo, unletee. Fayuhibbaki, usiwe na wasiwasi, atakupenda. Na hapo mwanamke atazitafuta. Tumefahamiana eh? Kishacha mtihani hapo, yeye atashughulikia swali la urogi ili amroge bwana wake huyo suria anayetaka kumchukua kumfanya mke, asimfanye, awe yeye tu bi mkubwa. Tumefahamiana eh? Na kukifanya hivyo, fayuhibaki, atakupenda, utapata sababu ya pendo kwa kutokumuoa yule suria wakati hivi sasa kesha kuwa hakupendi. Hajaisha. Thumma qala lizauji, kisha akasema kumwambia yule mume ambaye ndiyo nani? Bwana wake, ambaye ndiyo nani? Inna mraataka, hakika mke wako, ittakhadhat khalila, amepata rafiki. Kwa sasa hutumika lugha gani? Mwanamke mume wa nje amepata ngojea tunakuja hapo kwanza, tutazame ile ibara isije kajirejea. Akamwambia bwana wake yule, tumefahamiana. Thumma qala lizauji, kisha akamwambia mume wa yule mwanamke nini, akamwambia mume ambaye ndo bwana wake, inna mraataka, hakika mke wako, ittakhadhat khalila, ametafuta rafiki, kwa maana anabuzi, kwa lugha ya kihuni anabuzi, analichuna au anadanga. Na kama huna taarifa, waturidu an taktulaka, lengo lake akuulilie mbali aolewe na danga hilo au buzi hilo, kwa lugha ya kihuni hiyo. Lakini maana mtu ana zini halafu pia analeta majina mapya kama kuistiristiri ile zina iwe jambo la kawaida. Waturidu, na anakusudia antakatulaka, kuulilie mbali.
Sasa mimi ninachokuambia kule, kamwambia amnyoe nywele za wapi? Fitina ni mtu hatari sana, nywele za kichogoni kule, alafu ampe ili amroge. Na akamnasihi sana, ukichelewa umekwisha, ukichelewa umeisha. Sasa fatana wamlaha, hebu jilaze kwake yeye, jitie kama umelala. Na we kama utaambiwa mkiwa anataka kukata roho kama huja nini hulali vizuri. Kwa hiyo akamwambia fatana wamlaha, jilaze, yani jilaze kwake yeye, jifanye kama umelala hivi, kumbe una muhakikishia. Kwa sababu fitina kamjua mwanamke kwa hili hastahamili, atakwenda kutafuta kiwembe haraka sana. Fitina ya kifundi au imebobea ule ubaya wake. Kwa hiyo fatana wamlaha, jilaze kwake yeye, kwa maana jilaze, fatana wamlaha, jilaze hata taarifa dhalika, mpaka ujue hayo kwamba mimi nimesema kweli au nimedanganya. Lakini leo kwa leo ukilala umeisha. Nifahamia na ule kule kamfanya, usipofanya leo anaoa, ataoa kesho. Nini ataoa siku hizi za karibu. Na huu mume akamjenga fitina kwamba na leo kama utalala ulalike utakufa. Na kiwembe mnakijua, kuna mtu mmoja alitisha usiku tamchinja mtu, kumbe ana ujiwembe tu, lakini kwa vile hauonekani akasalimika. Maana ilikuwa kenda kataka kuharibu mke wa mtu, akakamatwa hewe hewe, hajakamatika, akasema atakayenikurubia mpige kiwembe jizani, kutasoge nini sa nini za mpiga kisu, kisu hamkioni, hakuna visimu kwamba utamiliki, kumbe kajitegemeza kiwembe. Lakini na kiwembe si chepesi, maana kikiingia kimeingia, lakini na ukikikosa kitakukata mwenyewe. Sasa fatanawa malaha, akajilaza yule nani mume, kama jana nguruma nguruma hivi, lakini kumbe macho yana tahadhari kubwa. Sasa ndo kamwambia kwamba kama huko nini atakuwa zinaoana hizo fitina, eh? Kamtegesha huyu akamtegesha na huyu. Kwa hiyo fajaat almar'atu bilmusa, ulipofika ule usiku akaja na kiwembe ule mwanamke kuja kuzinyoa nywele za wapi, ili asije akaoa suria, yani akaoa mmoja katika watumwa wake. Fadhanna annaha turidu katlahu, yule mume aliambiwa ajilaze, ole wake ajialale, ajilaze. Mefahamiana? Akadhania huyu bana anakuja kuniua kweli, kile kiwembe kwa mbali anakiona, utaamini we mpaka afike. Fakama ilaiha fakatalaha, akasimama kwa mwanamke yule akamulilia mbali, taka kuniondosha duniani. Hakujua kuwa ni nini fitina, kaidharau kule alikoambiwa kwamba hana tatizo, hana aibu yote isipokuwa nini? Fitina. Kwa hiyo fajaa ahlul mar'ati, wakaja watu wa mwanamke, fakatalu zauja, wakamuua nani? Mume, kwa sababu ndo hapakuwa na mzunguko wala majibu, akamuua mume. Wa waka alqitalu baina alqabilataini, na pakawa sasa na ugomvi, pakawa na vita vya kuua na kati ya makabila mawili, kwa sababu waliouliwa mtoto wao na hapakuwa sababu ya msingi, na wao wakasema tutakuwa, wakamuulilia mbali. Ikawa sasa upande wa mume na wa mke, makabila mawili, vita vikali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Nasalullaha an yutahhira mujtama'atina minan namamin wal mughtabin bimannihi wa karamihi. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma.
Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.